Tukaona tumtafute huyu hapa DJ Badi. Mambo vipi mzee?
Shwari, nakwaje?
Kama kawa.
Uhakika mwa.
Una mwanangu nyama muda wote hujawegi kupoa mzee. Kwanza unavalishwa na nani DJ Badi?
Mimi watu wanaonivalisha ni wengi tu.
Hebu nitajie wawili ambao unawaaminia kwenye outfit.
Kuna mwanangu anaitwa Max Store, alafu kuna mwanangu anaitwa Dodoma Vintage. Unyama ni mwingi pale.
Okay, DJ Badi, ngoma ya Nitue imetoka mzee. Tumeona unyama ni mwingi, umefanya vizuri sana kwenye ile ngoma. Kwanza hongera mzee.
Shukrani sana.
Fresh, mimi nataka nifahamu day one unakutana na Lizy Baby ilikuwaje mpaka mnafikiria kufanya kitu?
Unajua yani sijui nizungumziaje hili swala, lakini mimi kuna siku nilikuwa tu nimekaa, kuna mwanangu mmoja ambaye huaga naye anahusika na masuala ya kugonga gonga hizi biti za singeli. Na hisi ndio walikuwa wameanzia sasa huko wenyewe, walitafutana huko. Kwa hiyo baada ya kutafutana akawa na idea yake sasa ya singeli. Akati alikuwa na hiyo idea, Mwamba akamwambia hapa, ukitaka yani kitu kiwe kizuri lazima umtafute mtu fulani. Kwa hiyo baada ya hapo ndo tukaanza kuwasiliana mpaka kukutana studio na kwenda kufanya kazi.
Labda tuiweke sawa hii. Wewe na Lizy Baby nani wa kwanza kumtafuta mwenzake? Maanake inasemekana kwamba wewe umekuwa ni mtu ambaye ukimsumbua Lizy Baby kufanya collab, sio mwaka huu, toka mwaka jana.
Kwa swala la kutafutana hapo hapo ni uongo, kwa sababu alitafutana na DJ wangu mimi ambaye yani mimi nikienda kwenye show ndo huwa kazi yake kunipigia. Kwa hiyo baada ya kuchekiana na yule kule kutumiana ma project ya mabiti manini, ndo mwisho wa siku akaanza kuona hapa sasa mbona kama mtu fulani anafit, ndo mimi kuja kutafutwa hapo. Sasa mimi nimwakuta studio wenyewe sasa.
Toka umefanya ngoma yako ya Pochi Nene, Pochi Nene Official, Pochi Nene Remix featuring Nito, kumekuwa kuna ka space hapa DJ Badi kama amepotea kwenye game. Mpaka kuja kufanya ngoma ya Nitue featuring Lizy Baby, ni kama umeamua kutembelea kiki ya bibi, kwa sababu Lizy Baby ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana sasa hivi. Uliamua kupita na kiki yake kwamba watu wamsikie DJ Badi. Hii inatuambia kwamba wewe kama wewe uwezi kutoka na kitu chako na watu wakasupport na ukawa sehemu fulani,
Kwanza baada ya Pochi Nene nilitoa nyimbo inaitwa Anogi.
lakini haikufanya vizuri kama Pochi Nene.
Ipo bado inasumbua vizuri kabisa Anogi. Ukienda kwenye maklabu, ukienda wapi bado inafanya vizuri kabisa, na projects nyingi. Nafikiri kabla ya huu mwaka hujaisha na JP.
Okay, labda tuzungumzie kidogo Depo Mpya. Depo Mpya imekuwa ni kama brand ambayo inaandaa show kubwa, inaandaa vitu fulani vingi sana vizuri hapa Dodoma na vina support sana mziki. Sawa. Labda mshawahi kufikiria labda kuwa na wasanii wenu tofauti tofauti, labda kusaini msanii kila mwaka, kwa sababu tumeona Depo Mpya ni mpo nyie kama nyie tu kila siku, tushazoea kuwepo nyie kama nyie tu.
Watu ambao wanatakiwa waje wapo, yani wako bado chini ya uangalizi. Nafikiri tulikuwa tumeplani after Domo Star Party ndo tuanze kutambulisha wasanii. Kuna wasanii wapo, wasanii wa kike, wa kiume, ma DJ ambao ni hawajulikani kabisa. Kwa hiyo tupo katika mfumo wa kuwatengeneza. Kwa hiyo after hapo tutaanza kuwatambulisha. Wasanii wapo wengi sana, wengi sana.
Noma sana. Pale ndani ya Depo kati yako wewe na Chidi Bisho kumekuwa kuna mazingzong, yani kwamba DJ Badi ukijaribu kuandaa show hapa basi utasikia kesho naye Chidi Bisho kaandaa show hapa, kama mna ushindani, lakini nyinyi wote ni watu ambao ni DJs ambao mpo ndani ya Depo. Mimi nataka labda nikusikie, kuna bifu yoyote kati yako wewe na Chidi?
Hamna bifu kwanza.
Au kuna ushindani yoyote hapa, kuna sitofahamu yoyote?
Hamna chochote blaza. Wewe ni bosi atabaki kuwa bosi tu. Kwa hiyo sasa mfanyakazi hawezi kushindana na bosi. Wewe ni bosi atabaki kuwa bosi.
Lakini sasa wewe kama DJ wa pale unataka ushindane na bosi wako kwamba unafanya vitu vikubwa sana kuliko bosi.
Hiyo mimi siwezi kuongea sana kwa sababu naweza nikasema mfano sasa, labda unajua pale kuna ma DJ wa aina tofauti tofauti. Mfano kama mimi hapa, labda kuna sehemu mtu anaweza akanitaka labda niende nikapige muziki au mtu anataka aweze nikaimbe. Kwa hiyo unaweza kama tunapishana tu ratiba, labda yeye anatakiwa kapige muziki sehemu fulani. Umeshaniona, afa mimi nataka nikapige sehemu fulani. Kwa hiyo kunakuwa kuna utofauti. Labda watu wanaweza kaisha kama ni tunashindana, lakini kila mtu anakuwa yupo kwenye dili lake. Yeye atafanya dili lake huku, mimi nitafanya dili langu huku. Lakini wote ni watu wa kitu kimoja. Kwa hiyo hamna ushindani wa aina yoyote.
Okay Badi, mwaka ndo hivyo unaisha, tutegemee nini kwako Badi?
Mimi nafikiri watu wakae mkao wa kula, kwa sababu na madude nataka niachie hapa. Nilikuwa nimemwacha Lizy Baby kwanza kidogo naye atambe tambe hapo. After hapo tuanze kufumua mamwagilia moyo na magoma mengi sana. Mengi sana yapo ndani, yani mengi. Fans anajua.
Unaweza ukatugusia ngoma moja labda Badi bana, watu tukae tukisubiria.
Nataka tu niwaonyeshe tu tofauti safari wasubiri tu DJ Badi featuring Big Bon basi.
Ya bana, tumeenda utezani sasa hivi.
Sitaki kuongea sana, sitaki kuongea.
Noma sana bana, tukae mkao wa kula kusubiria ngoma ya DJ Badi featuring Big Bon Night kutoka Wateza. Bana DJ Badi, shukrani sana mzee. Labda kitu kimoja labda kwa kumalizia kabisa. Kwenye video ya Nitue nataka nisikie changamoto gani moja ambayo wewe ilikukera kabisa katika kipindi mnashoot ile video. Kitu kimoja ambacho wewe ukikipenda, yani hukukipenda kabisa.
Kwanza video imenikuta na changamoto kibao. Picha linaanza kwanza hapo, muda ambao tulikuwa tumekubaliana sio muda ambao tumeshoot. Afu muda ambao tulikuwa tunatakiwa kushoot tulikuwa tunalitegea jua, afu jua yenyewe likali linatukimbia. Jua likali linatukimbia. Kwa hiyo ikawa kishoot Lizi kajua kapo. Nikija mimi bwana jua linasepa. Sasa nikasielewi shida nini, nikasema au nimeamkia mabaya nini? Lakini ndio hivyo, tunashukuru Mungu jambo liliisha na kideo kipo YouTube sasa hivi, watu waendelee kuenjoy tu.
Bana noma sana. Hii ni Domstar na tumepiga story pia na Badi. Bana heshima nyingi sana mimi nazipeleka kwa Wemax Store kwa sababu ndio wamefanya muonekano mzuri kabisa kwenye TV yako. Basi tukutane tena wakati mwingine. Naitwa Edfield, unaweza kunifollow pale Instagram kama Edfield, utakometisha sana. Pia usisahau kulike, kucomment na kusubscribe taarifa.com.